Wow. Wow. Haya ndo mambo nayopendaga kuyakutaga. Huku Mwakinyo, huku tu Kiduku. Alafu mimi nakuwa promoter. Okay, endeleeni. Bado sijaridhika.
Uwe na heshima hata kidogo. Kila siku unavyozidi kuwa unazidi kukosa adabu.
Heshima. Ndo akina nani hapa? Jana nimekutana na kisosodu mwenzio. Amesimama na lishangazi likubwa. Wakiwa wamekumbatiana barabarani. Alafu alivyoniona hata kushtuka au basi.
Mary, muda wako kukaa hapa sasa umeshakwisha. Natakiwa ufanye uondoke. Baba mkwe amenipigia simu, ameniambia anakuja kwa ajili ya kusuluhisha ndoa yangu. Mpaka sasa unanidai shilingi ngapi?
Samahani kwa hili nitakalokuambia, na sihitaji maswali.
Ulikuwa unasemaje?
Ni mwanamke kichaa pekee ndio anaweza kukubaliana na wewe, ila sio mimi.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nipo tayari kuwa mke wa pili.
Mary, kumbuka tulivyokubaliana.
Nimebadili gia angani, hapa ng'oki mtu.
Mary, kumbuka tulivyokubaliana.
Baba, kuna wageni wako wanakusubiri sebuleni.
Okay, Judy. Naomba toka nje. Sawa?
Sawa baba.
Tutamalizana wageni wakishaondoka. Karibuni sana wazee wangu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Shikamoo baba.
Na
Mama, shikamoo.
baba bwana, sisi si wakaaji, nimekuja tu mara moja ili tujaribu kulizungumza hili swala, sikiwezekana na sisi tuwahi kuondoka.
Sawa.
Baba, mimi nimemwona mkeo amekuja nyumbani, lakini nilivyomwangalia sikumuelewa. Sasa nitaka kujua kwani kuna tatizo lolote limetokea huko?
Ujambo Judy?
Ninaona sasa hivi jina langu limekuwa rahisi sana. Hadi wewe unalijua. Nitafanya mpango nilibadilishe.
Okay, sawa. Kuna kitu nataka nikuulize. Unatoka wapi na unaelekea wapi?
Sasa nianze kukujibu la ngapi? La kwanza ama la pili?
Basi sawa. Unajua mimi nakukubali sana. Eti mama yuko wapi?
Kwani wewe ulimwambia aende wapi na yeye ameenda wapi?
Du. Yuko nyumbani sasa hivi ama?
Kwanza wewe unamzungumzia mama yupi? Maana yule kisosodu mwenzio yamemshinda, kaondoka. Ah, bwana anachanganya.
Naomba utuambie ukweli, kwa sababu najua kila kitu, usitudanganye chochote.
Mimi naona angeongea mwenyewe kwanza.
Wewe unajua kila kitu. Unataka kujifanya msafi sio eh?
Epi, hebu kuwa na adabu kwanza. Nasema anza wewe, sisi tunakusikiliza.
Kikubwa anachotaka kujua mimi, kwa nini atembee na mwanafunzi na anajua fika yeye ni mume wa mtu?
Asigale, ilikuwaje tena? Au kwenye hili likoje?
Mimi sijampa mimba mwanafunzi.
Tokea mwanzo nilikwambia usitudanganye. Haya, tutajuaje kama umeongea ukweli?
Kama mnahitaji kujua ukweli, hilo halina shida. Ingia. Mariana mwanangu, nimekuita hapa, kuna kitu naomba unisaidie. Kesho nyumbani kwangu kutakuwa kuna kikao, hivyo naomba uje useme ukweli wote ili ndoa yangu isivunjike.
Sawa, ila naogopa.
Usiogope, kila kitu kitakwenda kama tulivyopanga.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ila sasa nilikuwa naomba mwanangu Judy asijue chochote kinachoendelea. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa.
Sawa.
Nikutakia siku njema. Karibu.
Naitwa Mariana, ni rafiki yake na Judy. Judy aliniomba nije kwao na kujifanya kuwa na mimba baba yake kwa sababu mama yake anamtesa, hivyo hapendi kabisa kumwona na furaha. Naombeni mnisamehe sana, sikutegemea kama angefikia huko.
Okay. Unaweza ukaenda.
Hili tuliache, lakini tumesikia kuwa umeoa mwanamke mwingine. Yuko wapi na umemficha wapi?
Mama, mimi sijaoa mwanamke mwingine. Baada ya Hepi kuondoka, nilimwomba yule dada aje kukaa na mwanangu, maana mwanangu alikuwa peke yake. Habari za ulikotoka huko?
Salama kabisa, namshukuru Mungu.
Sawa. Sasa Hansi, nisipoteze muda sana. Nimekuita hapa, kuna jambo nataka unishauri.
Sawa, nakusikiliza.
Lile jambo niliyokuambia kuhusu mwanafunzi kuigiza kuwa na mimba yangu limeleta tabu kubwa sana nyumbani kwangu. Imefikia mpaka mke wangu ameondoka, ameenda nyumbani kwao.
Du, pole sana brother. Sasa dogo sasa hivi atakuwa anakaa na nani?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Sasa mimi naomba nikushauri kitu. Wewe si hujamfukuza? Ameamua kuondoka mwenyewe tu, sio?
Ndio, sijamfukuza, ameondoka tu mwenyewe.
Sasa nakushauri, tafuta mwanamke mwingine mrembo, mlete pale nyumbani kwako, ila usiwe katika mahusiano naye, awe tu anamwangalia mtoto. Mke wako akijua kwamba umechukua mwanamke mwingine, I say brother, atakuja kama upepo. Fanya hivyo kaka.
Sawa.
Nitalifanyia kazi hilo mdogo wangu.
Kuachia.
Nashukuru.
Sawa. Basi wacha sisi twende. Twendeni.
Sawa.
Sasa kama ndio hivyo, mimi tayari nisharudi nyumbani kwangu.
Hapana. Nendeni kwanza, ngoja nilifikirie swala hili.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila nikuomba tu kwamba hili swala ulifanyia haraka sana iwezekanavyo.
Lakini mume wangu.
P mumeo ameshasema kwamba analifanyia kazi na atatujibu. Tatizo liko wapi?
Sawa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitalimaliza mapema.
Haya maisha bwana. Kutoka kwa mwenye nyumba mpaka kuwa mlinzi. Haya maisha yako kasi sana.
Juli mwanangu, huyo mwanamke bado yuko ndani au kashaondoka?
Aondoke aende wapi? Amwache Judy anakonda. Yaani tangia umeondoka ni raha juu ya raha. Nalishwa, naogeshwa, nabembelezwa. Yaani bora hata ulivyoondoka na usirudi.
Na kwa nini siku hizi mnafunga geti?
Bibi we, wachawi wengi kama wewe. Haya, ungeingia humo ndani, usingetutia mikosi.
Fungua geti, nataka kuingia ndani.
Alafu siku hizi baba ana hela. Inaonekana wewe ndio ulikuwa unamtia mikosi hapa ndani. Baba anaacha mpaka lake ya matumizi. Shogangu unakosa vingi. Na la mwisho, baba akasema tukifunga shule wale tunaenda kuenjoy in Zanzibar pamoja na yule mama mwingine.
Wewe katoto, rudi hapo unisikilize.
Sawa mheshimiwa, nakusikiliza.
Utakuwa unanikumbuka kweli au ndo ile mtupaganda usahau?
Mama, huyu si ndio shoga yako anasema anapika chakula na maji ya maiti? Sitaki tena chakula chake. Aha, kumbe ndo wewe. Maskini, pole. Ile siku ile kulikuwa kuna vita kubwa sana.
Vita kubwa? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yale mambo niliongea siku ile hata sio ya kweli. Sema kuna mtu aliingia kwenye 18 zangu.
Du. Okay. Sawa. Tabidi twende ukamwombe msamaha.
Lakini unajua mimi naenda shule.
Najua kuwa unaenda shule, Utawahi tu kutoka huko utaenda shule.
Karibuni.
Tunashukuru sana.
Shikamoo aunti.
Nasikiliza.
Ujue mimi ni mtu hatari sana. Huwa napenda kuona watu wanaishi vizuri. Pia hata ndoa za watu huwa zikivunjika, wakinitaka naziunganisha. Mimi noma.
Siongee kilichokuleta, afu ndo endelee na kujisifia.
Muda huu andaa supu tena ya bure. Maana kazi ninayoifanya ni kubwa mno.
Ujua unazingua. Siongee sasa.
Okay. Wewe mtoto, twende kazi.
Du. Binadamu ana roho mbaya sana. Sasa kwa mfano, ukimua huyu mama wa watu, unapata faida gani?
Karibu. Karibu mheshimiwa.
Asante, nishakaribia.
Mary,
Abe.
hebu njoo mara moja.
Habari. Salama. Karibu. Asante. Bwana Sigari, huyu ni ndugu yako pia?
Hapana. Ndio maana nimekuita hapa ili tuzungumze kwanza. Hayo mengine utayajua mbele.
Oh. Sawa. Nakusikiliza.
Mjumbe, huyu ni mwanamke ambaye amekwenda kinyume na tulivyokubaliana.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Baada ya mke wangu kuondoka, nilimwomba aje kumlea mwanangu, lakini amekwenda tofauti na tulivyokubaliana.
Ina maana kagoma kuhudumia mwanao ama nini?
Hapana. Amegoma kutoka humu ndani, anasema anataka nimuoe mke wa pili.
Mary, unasikia aliyosema Bwana Sigari? Je, ni kweli hayo?
Sijui sisi wanawake tutaheshimika lini? Tumekuwa watu wa kuulizwa kila siku. Yaani mtu anakutumia kwa shida zake, akisha kuchoka na kuacha. Inauma sana, sio siri, inauma sana.
Kuniua? Eh? Mbona siwaelewi?
Huyu mbaba nimekutana naye barabarani, akaniambia hivi, amekomba urafiki, umekataa. Sasa ameenda kwa mganga ili akuroge ufe. Ndio maana hapa anakuzugazuga ili akuwekea hayo madawa yake.
Judy, mimi na ndivyo tulivyokubaliana hivi. Hebu kuwa serious basi.
Una maana nidanganye sio? Maana binadamu una roho mbaya kiasi hichi.
Nashukuru sana mwanangu. Moze, wewe utakuwa binadamu mwenye roho mbaya kiasi gani?
Mimi na yeye tulikubaliana hivi. Tumepanga aje kuomba.
Unasemaje?
Mbona mnanichanganya? Kazi zingine hizi nikutafutiana lawama bure.
Mjumbe, naomba nisikize mimi, sawa? Huyu mwanamke ndo zake. Mwambie huyu afanye kama tulivyokubaliana. Aondoke hapa nyumbani kwangu, mimi nahitaji kuendelea kuishi na familia yangu bwana.
Eti mjumbe, unavyoniona mimi nafaa kuwa usigari, na tunaishi wawili tu humu ndani na tusifanye lolote. Mimi ni mdogo wake, ama sijui tutaheshimika lini.
Du, Bwana Sigari, mimi navyoona naomba mkae kwanza nyinyi wawili mia discuss haya mambo, na imani kwamba haya mambo mtafikia mwafaka. Mkishafikia mwafaka utanirudia. Kwa sasa acha niende ofisini, nina kikao muhimu sana na muda wenyewe ndio huu.
Basi sawa, naomba nikusindikize.
Sawa Bete, tutaonana wenyewe.
Atoki mtu yeyote humu ndani, yani mpaka kieleweke.
Wewe
Come on.
aliyekwambia nina shida ya salamu yako nani?
Maskini. Yaani siku hizi nina mikosi na salamu yangu. Kila nitakayemsalimia, mwingine anasonya, mwingine anaitikia shingo upande, wengine hata kabisa.
Judy, hivi wewe unanichukuliaje kwani?
Kwani mimi na wewe tulikubaliana nikuchukuliaje? Na sasa hivi mimi ninakuchukuliaje?
Katika maisha yangu huwa sipendi mtu anichukulie poa.
Uncle, I have no time to waste today. Go to your point.
Havu? Yaani umeniaibisha alafu sasa hivi uje uniambie sijui manini?
I think you don't understand me.
Judy, kuwa na heshima basi.
Heshima?
Hayo ndo maneno sasa. Kwa nini umenidhalilisha kiasi kile?
What do you mean?
Kama huwezi kuongea lugha ya taifa, naomba uende tafadhali, nisije nikakutia makofi sasa hivi.
Okay, good day.
Nimekuambia kistaarabu, imeshindikana. Nimekuitia mpaka mjumbe, bado imekuwa tatizo kwako. Sasa hii ndio njia pekee iliyobaki. Utanisamehe. Na siku nyingine usikanyage tena hapa nyumbani kwangu.
Sigale, naomba nikuambie kitu cha mwisho basi.
Ongea, ndio maana niko hapa.
Unajua Baba Judy wewe ni handsome sana.
Mimi mwenyewe nalijua hilo. Unafikiri chumbani kwangu hakuna kioo? Kipo. Na nalijua hilo.
Sigale, nakupenda sana na nipo tayari hata kuwa mke wa tatu kwako.
Baba, ni nini maana kivumishi?
Sikiliza. Naomba fanya kama nilivyokuambia.
Kwani anti anaondoka?
Hapana mwanangu.
Hapana. Haondoki. Yupo, kuna sehemu tu nimemwagiza mara moja. Atarudi.
Bye anti, wahi kurudi.
Judy, twende ndani.
Good morning, teacher. It is nice to meet you. Good afternoon, teacher. It is nice.
Judy, mimi natoka naenda dukani kununua dawa.
Kwani baba unaumwa?
Hapana. Ila sijisikii vizuri. Naenda kununua dawa za maumivu.
Basi twende wote.
Judy, nishakukataza kutoka nje usiku. Nisubiri. Nitarudi sasa hivi.
We dada, vipi mbona usiku afu uko hapa peke yako?
Kaka, naomba uniache, wewe endelea na mambo yako.
Ni sawa, lakini unaonekana kama mtu mwenye tatizo. Una shida gani?
Uniache tu kaka. Historia ndefu sana.
Umetokea wapi? Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Vero. Nimetokea Moshi. Nimekuja huku mjini nilikuwa namtafuta ndugu yangu, lakini nimeshindwa kumpata. Sasa ndo mambo yakatokea kama hayo.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sorry, the number you've dialed is not reachable. Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali. Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali
Leta simu. Leta simu. Kaa chini. Kaa chini.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa naelekea dukani. Nilikuwa naomba twende wote dukani. Alafu tukirudi twende nyumbani. Nitakuhifadhi kwa siku ya leo, alafu kesho utamtafuta ndugu yako. Sawa? Kama hutojali naomba nikusaidie begi lako. Pole sana. Kwa hiyo Moshi unakaa sehemu gani? Vero. Vero.
Nakuja namalizia kuvaa.
Okay, fanya haraka kwa sababu nataka niwahi kazini.
Tayari mimi niko tayari, tukaenda.
Vero. Mimi naona kama utakuwa umechoka sana. Na isitoshe hujapata muda wa kupumzika. Naomba tu wewe ungebaki nyumbani. Ubaki na mwanangu. Mimi Niende kazini. Nitakaporudi nitakusaidia kumtafuta ndugu yako.
Sasa huyu ndugu yangu mimi najua tu atakuwa ananitafuta sana. Alafu isitoshe unajua mimi.
Vero, naomba unisikilize. Nikitoka kazini nitakusaidia. Tutampata huyo ndugu yako.
Ah, sawa.
Vero. Subiri kwanza. Judy.
Abela.
Njoo mara moja.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mbona msalimia anti yako?
Shikamoo anti.
Marahaba, mtoto mzuri.
Judy. Huyu hapa anaitwa Auntie Vero. Utakuwa naye hapa nyumbani. Mimi naenda kazini, sawa? Hela matumizi hapa. Chukua tu. Chukua Vero. Sasa Vero, mimi natoka naenda kazini. Judy anazifahamu namba zangu za simu kichwani. Na kuna kale kasimu kadogo Judy, sawa? Kama itatokea tatizo lolote basi mtanipigia.
Haya, siku njema.
Haya. Judy. Bye mwanangu.
Bye bye.
Haya.
Judy, nimetoka jana safari nimechoka. Kwa naomba utanunua vitafunwa alafu utaandaa chai.
Kosa alilolifanya baba hakukwambia vyote.
Ukuniambia vyote? Ndo nini?
Alisahau kukwambia mimi ni nani humu ndani.
Aya, kasahau. Niambie wewe.
Vizuri. Mimi ndo mwenye nyumba, mmiliki halali wa nyumba hii na mali zote za baba. Kwa hiyo unavyotuona hapa tumekaa, kuna mtu na bosi wake. Upo bibi?
Mtoto, mbona unaonekana una heshima wewe? Yaani wewe ndio kunijibu maneno mabaya kama hivyo?
Sasa kati ya anayemjibu bosi wake ovyo au bosi anayemwelekeza mfanyakazi wake kistaarabu, ni nani ana shida hapa?
Judy, kwa mimi nimekuwa mfanyakazi sio? Hem, toka mbele yangu hapa. Toka, sitaki kukuona.
Muda sio mrefu dawa yako nitakuwa nimeshaipata.
Judy. Judy. Njoo. Naomba uchukue hela yako kanunue mayai.
Mayai?
Kutoka nje usiku.
Judy jamani. Yaani wewe huwezi ukaambiwa kitu mara moja ukafanya. Yaani mpaka tusumbuane.
Na wewe mbona haufanyi kazi zako zote ukamaliza bila kuitana na kusumbuana kama hivi?
Nikisema nikapige kanaweza kasiende. Na mimi nina hamu sana na mayai. Sasa fanya hivi. Kanunulie mayai sawa? Ila inayobaki kanunue pipi, chocolate Ewa, na bongo.
Na Borkon.
Fanya haraka basi. Pumbavu. Unajua una akili wakati mimi nimeona jua wa kwanza.
Karibu sana.
Halo?
Habari.
Nzuri.
Nilikuwa nataka kuongea na Judy. Kuna vitu aliniagiza, alisema sijui madaftari, si vitu gani, sikumbuki vizuri.
Ah, basi naomba nipigie baada ya kama dakika 5 hivi.
Haya, sawa.
Mtoto ananitakia nini mimi jamani?
Hey, Baba Judy, Baba Judy.
Baba Judy, Baba Judy, Baba Judy, makosha, makosha, Baba Judy, Baba Judy. Yaani kwa muonekano wako unaonekana una matatizo. Na hayo matatizo makosha leo wallahi mwana Mungu mmoja. Nimejitolea, nataka nikusaidie kabisa kwa sababu mpaka saa hizi napendeza hapa Dar es Salaam kwa sababu yako wewe. Yaani leo nimeona kwa macho yangu kabisa, macho yangu mpaka ni kama kukulo kama Van Damme. Judy, makosha, Judy. Ai.
Baba Judy, Baba Judy. Hivi na wewe umechanganyikiwa au? Eh? Wewe unamsikiza kweli hivi unavyomuona hivi? Kweli unavyomuona hivi. Ana nini cha kusema huyu? Eh? Kweli, yani badala ya kwenda kumtafuta Judy, wewe unakaa unaanza kumsikiza mpumbavu kama huyu, eh? Chizi kama huyu. Mzima huyu.
Judy kafanyaje?
Unamwona kwamba ni mzima huyu? Ah, badala ya kwenda kumtafuta Judy alafu unamwambia mtwende.
Wewe Baba Judy sasa. Haya. Haya haya haya.
Unanikumbuka?
Jamani, samani, nimepotelewa na mwanangu tangu jana usiku. Hapa nipo kwenye kumtafuta, hamjanionea hapa. Ni wa kike. Eti alivaje?
Ni jibu nyeusi.
Alivaa hijabu nyeusi. Picha hatuna.
Sasa yeye anajita una picha. Ni nani mfupi mfupi hivi, yani mwenye umri wa miaka 8.
Sawa, asanteni. Ngoja tuendelee kumtafuta.
Sikia, kuna Moze hao wawili.
Mozo unayemjua wewe na Mozo unayemuona hapa. Siku nyingine usinifanyie ule upuuzi ulionifanyia siku ile. Mpe namba ya babako.
07 15.
Halo.
Halo.
Bila shaka wewe ndio Baba Judy.
Ndio mimi Baba Judy.
Unapafahamu hapa mji mpya katika ile jengo la ghorofa ambalo lijamalizika kujengwa?
Ai, ndio hapo gorofani mji mpya. Ile gorofa ambayo napafahamu.
Njoo mchukue mwanao hapa.
Judy. Sawa. Kwani wewe ni nani?
Hahitaji maelezo mengi, nishakuelekeza imeisha hiyo.
Judy mwanangu. Jamani. Pole mwanangu. Pole Judy. Judy mwanangu, ni nini kimetokea mpaka nimekukuta pale?
Jana usiku nilikuwa naenda kununua mayai, ndo nikakutana naye barabarani akaniteka.
Mayai? Najua fika hauli mayai. Ni nani huyo alikutuma mayai?
Na isema tukichanganya nyanya anapenda.
Ndiyo baba, siku hizi ninakula.
Nilishakuzuia kutoka nje usiku. Ehe. Na hao waliokuteka kuna unayemfahamu?
Usimwambie mtu yoyote kuwa mimi ndio niliyokuteka, wala baba yako usimwambie. Kama utamwambia nitakuua.
Hapana baba.
Siku nyingine usirudie kufanya hivyo. Vero, wakati ukiwa humu ndani, naomba huyu mtoto asitoke nje usiku.
Sawa, lakini muda mwingine.
Vero, swala hili halihitaji mjadala. Sawa? Mimi nawahi kazini.
We mdada, sijui Vero, sijui nani, naona unakuja sana kwenye anga zangu.
Nishasema sipendi mtoto mdogo ana maneno ya ovyo. Judy, naomba uwe na mipaka, sawa?
Aha. Subiria baba arudi nimwambie wewe ndio uliyeniteka. Si unajitia bibi afya wewe? Utajuta.
Mwambie mimi nilikuteka, kwani mimi ndo nimekuteka?
Usingeniagiza usiku ningetekwa. Au unajisaulisha? Shogangu, leo utafurahi.
Aya basi, tufanye umeshinda.
Vizuri. Hapo mbona sasa tutaishi vizuri tu.
Judy, amka.
Yaani leo siku yangu itaisha vizuri. Maana kaja mwenye nyumba official.
Nasikia yule mwanamke alikuwa humu ndani kafukuza nje kama kimbwa. Ah, bora hata.
Ndiyo. Lakini bado kugumu shogangu. Na hivi ulivyopauka sasa hivi. Hadi nakuonea huruma.
Kugumu. Una maana gani kusema hivyo?
Hivi mtu akikwambia bandika bandua, ana maana gani?
Una maana gani kusema hivyo?
Habari ya saizi dada?
Salama.
Karibu, tukusaidie nini? Au Judy unafahamiana na mdada?
Inawezekana tunafahamiana, hatufahamiani. Ila tunafahamiana.
Judy, sio kila wakati lazima tujibishane kama wapumbavu. Unasikia? Alafu usisahau wewe kuwa ni sana mwanangu.
Naomba nimsaidie. Mimi naitwa Happy. Ni mke halali wa babake na huyu mtoto.
Mama mwenye nyumba. Sawa. Baba mwenye nyumba anaishi wapi? Na wewe mama mwenye nyumba unaishi wapi?
Hapana mume wangu, usiseme hivyo tafadhali.
Judy na Vero, naomba mtupishe. Kaa hapo. Happy. Kuna ulichosahau hapa kwangu?
Mume wangu, mbona unaongea hivyo kwa ukali?
Okay, nakusikiliza. Umefuata nini hapa?
Kwani hujanimisi? Maana ni muda hatuko pamoja sasa.
Mimi siwezi kukumisi. Umesahau uliniachia Mariana hapa? Au unajisahaulisha tu?
Bajudi mume wangu, mwenzio nimekumisi.
Happy. Naomba uwe na mipaka. Unajisahaulisha eh?
Mume wangu. Basi.
Judy.
Una bahati leo kichwa changu kipo sawa, hivyo nitakujibu vizuri tu na kusikiliza.
Upande nilolalia leo nitajitahidi kesho nilalie ili niwe mwenye bahati. Hebu shika hii kwanza kajipongeze huko uendako.
Unaona shida ya bongo eh? Ukishaonyesha meno tu basi unaanza kutoa boko. Ni nani alikwambia mimi nina shida na hela yako? Au siku hizi nimekuwa omba omba eh?
Hapana Judy. Chukua kama zawadi tu. Si unajua leo umenifurahisha.
Kwanza ushanivuruga. Wewe cha kufanya, endelea kuhangaika na maisha yako. Maana unajua bado maisha yako ni
Judy. Nasikia mama yako karudi. Vipi, bado upo nyumbani au umeshaondoka?
Hata kama nikikwambia yupo au nikakwambia aliondoka au nikakwambia sijui alipo, utanifanya nini?
Wewe punda mzee, nilikuwa nakutafuta sana. Kumbe bado upo. Sasa leo tutaongea lugha moja.
Kaka, mimi nilikuwa sijui kama yule ni mkeo, lakini toka siku ile sijawahi kumtafuta tena.
Hivi ina maana hujui kama mke anauma kweli? Ama unachukulia simple simple tu?
Ali. Aha. Kumbe haya ndo nayaweza. Mbona hivi? Kuna shida gani?
Kuna hela alinikopa lakini ananizungusha, au nimwachie mpenzi wangu?
Bro, kwa hiyo naye ni mpenzi wako? Sasa kumbe una wapenzi wengi, kwa nini tunagombania mwanamke mmoja? Si bora ungebaki naye huyu huyu tu. Tena anaonekana ni mzuri kabisa.
We mkaka, ina maana anadanganya, hakudai sio?
Wewe nawe muda mwingine unasema ukweli, hata kama tumegombana ndo danganye sasa.
Naomba utulive. Ama unataka kutupiga sote hapa? Na kama mimi naonekana msumbufu, nitaondoka.
Shem, subiri kidogo. Tulia ujue ukweli uko vipi.
Sawa. Ukweli ni upi?
Huyu bwana alikuta nimesimama na mwanamke wake. Sasa leo ndo tumekutana hapa, ameanza kunifanyia fujo.
Aha. Kumbe hakudai, ana mambo yake binafsi. Lione. Huna hata haya. Sasa kama una mwanamke wako unampenda mpaka inafikia stage mnamgombania, mimi wa nini sasa?
Kaka, kuna mahali nilikuwa naelekea. Sasa nikutakie siku njema, Mungu akubariki.
Shikamoo dada.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Afadhali hata mmefunga shule tu tunakaa wote hapa nyumbani.
Eti dada, Waswahili wanasema kuuliza sio ujinga, ni kweli?
Ndiyo, ni kweli, kwa sababu unapouliza unapata kujua vitu vingi ambavyo uko huvijui.
Dada, kuna kitu kinaniumiza sana kichwa. Sasa dada, naogopa nikikwambia utanipiga.
Si unajua tuko wawili tu, na isitoshe nitaonekana mtu wa ajabu sana. Wewe uliza tu.
Eti dada, mtu aliyeshika kwenye ndoa yake anahitaji yule anakuita.
Anita, hicho ndio kilichokuleta hapa. Naomba utoke mbele ya macho yangu kabla sijakurarua.
Lakini dada Happy.
Wewe dadako nani? Anita, naomba tusizoeane.
Sawa sawa, haina shida, haina shida. Poa poa. Ah, unajua tena. Poa poa, nimekuelewa, haina poa. Baadaye basi.
Aisee ndugu yangu vipi?
Fresh inakuwaje?
Kwema.
Wema.
Unajua Mtiga, hivi ninavyoongea, jana usiku sijalala kabisa ndugu yangu.
Naona ndio maana upo hai hai. Niambie nini kinakusibu?
Ujue mimi nimeamini leo hii ndo nimeamini kwa mara ya kwanza uchawi upo Mtiga.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Jana usiku niko magetoni hivi Mtiga. Nikiwa na bembeleza bembeleza nitafute tafute usingizi pale. Nimeshazima na taa. Ghafla nilikuwa nimesikia kama kiu ya maji. Mpaka nikawa naona uzembe kuinuka kwenda kwenye ndoo ya maji kuchota hata maji ya kunywa.
We.
Lakini nilipojikaza nimeinuka nimesogea kwenye ndoo ya maji, hata yale maji nimeshindwa kunywa Mtiga. Nikawa nasikia upepo vuvu ghafla. Nipo pale na kikombe nimeshika vuvu vu. Ah. Sijaelewa katika kugeuka hivi mama Zai huyo hapa alitokea tu mbele yangu. Kavaa mavazi yake meupe yote. Huyo hapa. Nikastuka. Mpaka kikombe chenyewe nikatupa chini. Kugeuka hivi pa huyo hapa akapotea. Kugeuka hivi mara tatu huyo hapa nyuma yangu.
Sasa anataka nini kwako wewe mama Zai?
Mtiga, kabla hata sijatamka neno lolote mbele yake, akaniwahi kaniambia shh. Nikabaki namwangalia alichonitamkia, akaniambia kwamba eti ananipenda.
Yaani wewe mwanangu una matatizo. Afu wewe punguza uoga utakuponza. Na ndio maana siku zote nakushauri oa kwa sababu ya vitu kama hivi. Haya, umeona sasa. Kitu kidogo oh, haya kiko wapi? Alafu nisikilize sasa. Huyo mama Zai unamsemea wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Yaani mimi simuogopi hata kidogo, yaani hata chembe. Haya, kitu kidogo kama hivi. Mimi bibi mkubwa namsemea simuogopi hata kidogo. Alafu ni mtoto mdogo sana kwangu. Alafu mimi kwetu nimeaga stage ya mjini hapa kwa bahati mbaya. Yaani siku akija kiakanyaga kwangu atapotea.
Sitomwacha salama. Hiki ninachokwambia na kuhakikishia hatochomoka kwa jino moja.
Wewe na kuonya iwe mwanzo na mwisho kuingilia mahusiano yangu. Umenielewa? Unajitia kimbelembele sana eh? Sasa endelea, kitakachokukuta utajuta. Na kilichotokea hapa kiishie hapa hapa. Ole wako nikusikie unaongea kwa mtu mwingine. Umenielewa? Usiogope. Mbona unaogopa hivi? Hivi kwa nini unapenda kuitesa hisia zangu? Eh? Si unajua kama nakupenda? Hebu niambie sasa, vipi kuhusu jibu langu? Eh?
Nimekubalia.
Usiogope, wewe kuwa na amani. Utanizoea tu. Nashukuru kama umekubali. Mbona unaogopa? Wewe kuwa na amani. Kama kumekuwa umekubali, naomba unikumbatie.
Mtiga almaarufu bodaboda Ali, mwamba wa kusini. Okay. Natamani sana kujua juzi mliishia wapi na Mmazai, maana sidhani kama yuko hai kwa jinsi ulivyokuwa unatamba.
Steve, hamna kilichobadilika. Yule dada kama utamuona tena, niite Kamau. Yaani picha linaanza eti anajifanya anapotea. Si nikamkamata. Si nikampiga chini pu.
Wewe huyo tena Mmazai, please usiue.
Ah, yaani kilichobaki ni kuacha hela tu na kuokota makopo.
Unajua nakuwazaga sana na ndio maana nimestuka, ila hamna shida kipenzi.
Ali kipenzi, mbona siuelewi?
Steve, tangulia nakuja.
Okay, tutawasiliana, ila ngoja na mimi niende kwa sababu kuna mahali nawahi mara moja.
Yaani siku hizi umezidi matukio, yaani kila nikikutana na wewe unajipya. Siku njema.
Epi, tafadhali nisikilize mara moja.
Ali, hata mimi nina sehemu nawahi. Siku njema.
Epi,
Ali,
nisikilize mara moja.
Ali, achia mkono wangu.
Wow. Wow. Haya ndio mambo nayopendaga kuyakutaga. Huku Mwakinyo, huku tu Akiduku. Alafu mimi nakuwa promoter. Okay, endeleeni. Bado sijaridhika.
Uwe na heshima hata kidogo. Kila siku unavyozidi kuwa unazidi kukosa adabu.
Heshima. Ndo akina nani hapa? Jana nimekutana na kisosolu mwenzio. Amesimama na lishangazi likubwa. Wakiwa wamekumbatiana barabarani. Alafu alivyoniona hata kushtuka au basi.
Ali, hawa wanawake utawachanganya mpaka lini ndugu yangu? Na hali hii utaenda nayo mpaka lini? Mbona haya mapenzi yatatuua mwaka huu? Maana mimi sijui nina mzimu ule, sijui ni mzuka. Haya, wewe naye tena unapambana na wake za watu. Hey. Ah.
Hivi una matatizo gani? Eh? Sasa nisikilize. Sitaki wewe unazungumzia habari zangu mimi na wewe kwa watu wengine. Umenielewa? Tena ili sio ombi, ni lazima. Na unatakiwa ukumbuke mimi nakupenda sana. Na popote utakapokuwa lazima mimi niwepo. Sijui umenielewa? Sitaki hili jambo lijirudie tena. Unaweza kwenda. Mbona unakimbia? Usiogope. Wewe kuwa na amani.
Judy, muda mwingine huo unasema ukweli.
Ali, nyamaza. Uliokuta amesimama wapi mwanangu? Au alikuwa amekaa wapi?
Mimi sijui. Kwa cha msingi koma naye atakwambia kweli. Jitu lenyewe si ndio hili hapa.
Judy, mbona utani mwingi hivi?
Aha. Siku hizi mmeanza kutaniana na watu wazima sio? Okay, siku njema.
Yaani najuta najuta. Kila nikitaka kukusamehe unaibuka na jipu.
Happy. Happy.
Za saizi
Salama, shikamoo.
marahaba. Naomba unipeleke Kinyamwezi Uzunguni.
Ah, Kinyamwezi Uzunguni. Basi sawa mama.
Anita, Mbona unalia? Umepata na nini?
Yaani kila siku nateseka kwa ajili yako.
Mimi tena? Nimefanyaje?
Dada, naomba leo tuwe serious. Ni lini utaenda kwako?
Anita, jana nilikuambia nini? Si nilikwambia uache kuongea ujinga ujinga?
Lakini dada, kila siku mimi nikiwa natembea unaanza kunyoshea vidole. Mwone yule mtoto dadake ameshinda ndoa. Mimi naumia dada.
Anita, naomba uende ndani sasa hivi.
Lakini dada,
Anita, nimesema uende ndani sasa hivi. Pumbavu.
Chukua hela yako.
Mama Epi, kuwa na amani, we acha tu.
Aha. Kumbe hii ndio michezo yako, sio?
Hapana mama Epi, mimi nimekusaidia tu, hamna chochote.
Hivi kwa unavyoniona mimi, yafaa kusaidiwa kweli?
Sio mama.
Sasa nisikilize. Mimi sikuwa na shida ya usafiri. Mimi nilikuwa na shida yako wewe. Ndoa ya mwanangu ikivunjika, narudia kwa mara ya pili, ndoa ya mwanangu ikivunjika, utatafuta kwa kunipeleka.
Lakini mama.
Lakini nini? Toka haraka! Nasema toka mbele ya uso wangu wewe.
Oh, mama. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Oh, Judy mwanangu.
Yaani siku hizi nimekuwa maarufu. Haya, na wewe umenijulia wapi?
Mimi shangazi yako.
Shangazi na Magnesi.
Nilitaka nishangae. Yaani umeisahau sura hadi sauti jamani.
Amna. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo. Shikamoo. Shangazi, mbona nijibu afu ananichekea?
Judy mwanangu, mzoee, hivyo ndivyo alivyo.
Haya, sawa. Hebu subiri kwanza. Haumii? Mbona mtihani sasa?
Judy, au mimi kwa sababu gani?
Maana naona muda wote mkono umeweka hivi. Au kuna kitu ameficha huko nyuma.
Judy mwanangu, inatosha.
Mama, karibu sana.
Haya, asante.
Mbona imekuwa ghafla hivyo?
Ndiyo. Maana tunaona kimya toka aje mke wako mpaka leo hujaja kumchukua.
Ah, ni sawa mama, lakini nilisema kuwa nitakuja kumfuata. Muda bado. Muda ukifika mimi nitamfuata tu. Wala msijali.
Sasa muda gani? Na yule ni mkeo akae huku kwetu, wewe uko huku. Vipi? Yaani tukulindie mke wako?
Ah, unajua mama, swala la ndoa ni swala la mtu binafsi. Mimi siwezi kuingilia uhuru wa ndoa yako. Kwa hiyo muda utakapofika nitamfuata tu, usijali.
Sasa umeamua kunitukana. Wewe una maamuzi yako kwenye familia yako na sisi tuna maamuzi yetu. Kama mkeo umemwacha, utuambie, akitokea mtu aolewe.
Hapana mama, sio kwamba nimemwacha, ila naomba unielewe. Muda ukifika mimi nitamfuata.
Sasa sikiliza, mimi nakupa siku hizi 3. Usipokuja kumchukua mkeo, tusilaumiane.
Sasa mama,
Judy. Judy. Ndio umefanya nini sasa?
Kwani uliniambia nifanye nini? Sikufanya.
Hivi wewe upendi kuona watu wakiwa na furaha?
Kwa hiyo mimi ni msiba. Nikiona watu wana furaha, napita furaha zao zinaisha, sio?
Ulichokifanya jana unaona ni sahihi?
Kati yangu mimi na wewe, ni nani atakaye kuuliza swali hili?
Wewe hapo.
Sawa. Kwa hiyo mimi ninayeumia kuona unasumbua wake za watu ndio nina shida kuliko wewe unayesumbua wake za watu, sio?
Basi ulikuwa unaelekea wapi?
Unataka kuwa bodyguard wangu ni nini? Ama
Mtu mzima kapotea. Sawa. Tuseme ilikuwa usiku. Ndio maana. Asubuhi ikafika. Ndo kwanza anashangilia kupotea kwake. Sema kila mtu ana Mungu wake.
Hivi mtoto kabila gani wewe? Yaani huwezi kukaa kwa amani mpaka unichokonoe.
Alafu hata mtu mwenyewe ana heshima. Ndo kwanza utamsikia. Judy, nenda kanunue mayai. Sijui Judy, nenda kanunue juisi.
Judy, ipo siku nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe. Naona hunijui.
Natamani hiyo siku itokee na mimi nitoe mzigo wangu nilionao moyoni. Niwe huru.
Uwe huru? Una maana gani kusema hivyo? Mbona tunachoshana Judy?
Natamani ufanye hata muda huu. Ili baba akija tu, mimi kazi yangu iwe, baba, huyu dada ndo aliyeniagiza mayai usiku, nikatekwa, alafu mimi nakaa pale.
Mbona unaishi maisha ya shida sana humu ndani?
Kuna nini tena Vero? Kwa nini unaongea hivyo?
Baba, naomba nimjibie huyu dada.
Judy, nilishakwambia ukiona wakubwa wanazungumza unyamaze. Naomba uende chumbani kwako. Vero, kwa nini unaongea hivyo?
Hamna shida, tuko tunacheza tu.
Watu huwa wanasema mwanangu ni mkorofi sana. Wewe unalionaje hilo? Mnakaa vizuri kweli?
Hamna shida. Alafu nilikuwa nauliza kuhusu kumtafuta yule ndugu yangu, maana naona ni muda sasa.
No, Vero, ni sawa, lakini hili swala halihitaji haraka hivyo. Naomba univumilie hizi siku mbili kwa sababu niko biza kidogo, alafu tutaenda kumtafuta. Sawa Vero?
Sawa.
Sawa. Basi naomba muandae chakula, mimi naenda kupumzika kidogo.
Sawa kaka, tutafanya hivyo.
Haya.
Wewe
Njoo hapa.
nimesema njoo. Ujielewa nini sasa hapo?
Tafadhali naomba usiniue.
Siwezi kukuua kama utafanya vile ninavyotaka. Umemwambia mtu yoyote kuwa mimi ndo niliyekuteka?
Hapana, sijamwambia mtu yoyote. Naomba niondoke.
Subiri kwanza. Hata babako hujamwambia?
Ndiyo, sijamwambia chochote.
Vizuri. Siku kijichanganya, tusije tukalaumiana. Unaweza kwenda.
Steve, kuna jambo linanitatiza sana, nahitaji nikushirikishe.
Ni jambo gani hilo ndugu yangu?
Kuna mwanamke natoka naye kimapenzi, lakini ni mke wa mtu.
Kali, mke wa mtu? Okay, hebu nielezee.
Mtoto ndio kikwazo kikubwa sana katika mahusiano yetu.
Ali, yaani na midevu yako yote hiyo ndugu yangu, mtoto ndo anayekusumbua na mtoto unaniambia ndo amekuwa kikwazo kwenye mahusiano yako kweli? Ni mtoto wa namna gani huyo?
Steve, unaongea kwa kuwa humjui huyo mtoto. Laiti kama ungemjua usingeongea hayo maneno. Subiri, mtoto mwenyewe huyo hapo anakuja.
Wewe binti, hebu njoo.
Naona chupa na mfuniko mmekutana. Hapo najua hamna mnachokiwaza zaidi ya kuvunja ndoa za watu. Maana huyu namjua kutembea na wake za watu. Haya, na wewe unafanya kazi gani?
Kumbe wewe binti hauna adabu hata kidogo, na umekosa heshima kiasi hicho. Unashindwa kufika hapa kwa kuta watu wazima ukasalimia, unamchamba mnalingana naye.
Heshima kwanza inabidi ujue kuna watu wanaostahili salamu yangu na wasiostahili.
Steve, kwani kuachie msala wako baadaye.
Naomba kujua au watu wanaostahili salamu yako na wasiostahili salamu yako wako vipi?
Dada, habari za muda huu?
Salama, sio kwako.
Namshukuru Mungu. Sasa si unanikumbuka au umeshanisahau tayari?
Ndio nakukumbuka na ndio maana nimesimama hapa. Kwanza waga sinaga tabia ya kusimama na watu ambao nisiowajua. Kwani kuna shida gani?
Hapana, hamna shida. Ila tu kama nilivyokuambia awali kwa mshikaji yule ana mwanamke na pia wanapendana sana.
Ndio, ulishaniambia. Na mimi pia namjua. Kwa hiyo hainipi shida hata kidogo. Kwani ulikuwa unasemaje?
Sawa, ila
Wewe mkaka, nina mambo mengi ya kufanya, sina muda wa kupoteza. Kama huna cha kuongea, naomba niruhusu niondoke.
Sawa, unaweza ukaenda. Kwani nini? Ala, mimi nafanyaga maamuzi ya kiume. Kwenda huko.
Ah, tusifike mbali. Wewe na watu sasa mwenzio. Lenu wote ni moja.
Okay, unaweza kwenda. Watoto wa siku hizi wamekosa sana heshima. Na ilibakia kidogo ningekazabua. Yaani bahati yake. Ipo siku ataingia mkenge.
Sasa nisikilize. Ole wako nione unamsumbua Steve. Ipo siku nitakuja kukufundisha watu kwa nini wanatakiwa wawe na heshima.
Judy, mbona umewahi kutoka tusheni au ratiba zimebadilika?
Yaani mama unaga maswali ya msingi. Hata ya kunijenga basi. Huwezi kuuliza Judy umekula, chukua hela nenda kale. Na wasiwasi na wewe.
Kwa hiyo kukuuliza ukoma umewahi kutoka tusheni na ukosa? Aya, nenda Malkia.
Eti mtoto, una wasiwasi na mama yako kwa nini?
Bibi we, huyu ndio shoga yako, hata kama akiwa msukule wako. Kama hatakuja kuwa mganga, atakuwa mchawi. Naamini maneno yangu.
Judy, naomba uende ulipokuwa unaenda kabla sijakufanya kitu kibaya sasa hivi.
Hilo ndio kama lisahau. Nje. Ah, nimesahau. Kama utabahatika kuwa mchawi, uanze na ushoga wako kumtoa kafara ambaye ana mbele wala nyuma, ili tupunguze watu wa ajabu duniani.
We mtoto, mimi sina mbele wala nyuma.
Sawa. Achana naye. Huyu dawa yake inachemka.
Epi shoga yangu, yule mtoto anamaanisha nini kusema utakuwa mchawi?
Mimi mwenyewe ndo simuelewi. Nina wasiwasi pia.
Okay, sawa, dawa yake ipo jikoni, tuondoke.
Vipi mwanangu?
Unajua mama anakosea sana.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu?
Unawezaje kunichukua bila idhini ya baba?
Kwani Juhudi mwanangu, haujamisi kukaa na mimi? Unajua ni muda gani sijakuona?
Basi sawa, mpigie simu baba umwambie kama umekuja kunichukua.
Juhudi, unajua fika kabisa babako mimi hapa haniruhusu kabisa nikanyage mguu wangu nyumbani. Haniruhusu kabisa nifike hapa. Eh? Inakuwaje leo unaniambia eti nimpigie simu baba? Unajua baba hataki mimi nifike hapa. Hataki kuona hata sura yangu. Leo naanzaje kumpigia simu nimwambie namchukua mwanangu? Tuondoke kabla babako. Tuondoke kabla babako hajaja. Kama mwanangu. Juhudi, nisikilize vizuri mwanangu. Nakupeleka chumbani kwetu. Unalala vizuri, unakula vizuri. Kule kuna house girl anakusaidia kufua, anaosha vyombo, wewe kazi yoyote haufanyi. Isitoshe mwanangu, weekend nitakuwa nakutoa out. Nitakuwa nakupeleka majumba ya ice cream, nitakupeleka kuogelea, yaani starehe yoyote unayoitaka nitakupatia.
Kwani mama atanipeleka?
Ndio.
Basi twende hata sasa hivi.
Mama Judy.